Sherehe ya mahafali ya 17 ya shule ya sekondari ya kutwa Mtangalanga iliyopo halmashauri ya mji Newala mkoani Mtwara, ambapo jumla ya watoto 144 wamehitimu mwaka huu 2023 katika shule hiyo. Awali akiwasilisha risala ya wahitimu, Bahati Jirani amesema shule hiyo imepata mafanikio makubwa katika taaluma, kwani ufaulu umekuwa ukiongezeka kila mwaka, ambapo shule imeanzisha mpango maalum kwa watoto wote wa kidato cha nne kuishi kambi.
Ndugu mgeni rasmi, kwanza shule yetu imepata mafanikio makubwa katika taaluma, kwani ufaulu wa wanafunzi umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Mwaka wa masomo uliopita wanafunzi waliopata ufaulu wa daraja la kwanza walikuwa 6, daraja la pili 13, daraja la tatu 24, daraja la nne 93 na daraja sifuri 24. Katika kuhakikisha tunainua kiwango cha ufaulu, shule ilianzisha mpango maalum wa kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wa kidato cha nne wanaishi kambi ili kupata muda wa kutosha kujisomea na kuepuka vishawishi mbalimbali, ambapo mpango huu kwa kiasi kikubwa uliwezeshwa na wazazi.
Aidha, licha ya mafanikio hayo, mhitimu huyo pia amebainisha miongoni mwa changamoto zinazoikabili shule hiyo kuwa ni pamoja na ukosefu wa samani za ofisi ya walimu, hali inayopelekea walimu kutumia viti vya wanafunzi na kusababisha upungufu kwa wanafunzi.
Miongoni mwa changamoto hizo ni uhaba wa walimu, ambapo shule ina jumla ya wanafunzi 14, ikiwa wa kiume ni 10 na wa kike ni 4. Shule yetu pia ina changamoto ya upatikanaji wa maji kutokana na ukosefu wa chanzo cha uhakika cha maji. Hali hii husababisha wanafunzi kutumia muda mwingi kutafuta maji badala ya kujisomea na hivyo kuathiri maendeleo ya kitaaluma na shughuli nyingine kama usafi na uundaji wa chakula. Changamoto nyingine inayokabili shule yetu ni ukosefu wa chanzo mbadala cha nishati mwanga kwa ajili ya kujisomea wakati wa usiku na kusababisha wanafunzi kutumia tochi, jambo ambalo hupelekea wengine kupata matatizo ya macho na kutumia gharama kubwa katika kutafuta tiba. Ndugu mgeni rasmi, changamoto ya mwisho ni ukosefu wa samani za ofisi ya walimu inayopelekea walimu kutumia viti vya wanafunzi, hivyo kusababisha upungufu wa viti kwa wanafunzi.
Akizungumza katika mahafali hayo, mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Mtwara, Comrade Abu Yusuf, akimwakilisha mjumbe wa halmashauri kuu Comrade Muddy Ray, amewapongeza wahitimu wote kwa jitihada walizozifanya kwa miaka yote waliokuwa shuleni, huku akiahidi kutatua changamoto ya ukosefu wa samani za walimu iliyoainishwa katika risala yao.
Kwanza, hatua mlioipigia ni hatua nzuri yenye mafanikio makubwa, lakini pia ina changamoto zake, lazima tuelezane wazi. Kwanza lazima mtambue, hamumalizi elimu ila munasherehekea na munafurahia kuhitimu hatua ya pili ya kuelekea elimu ya juu zaidi. Nikuombeni sana, huko mtaani tunakuelekea, twendeni tukatafute kundi sahihi la kuambatana nalo, lile kundi ambalo naona litakupelekea kuingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Hauna haja kuambatana nalo na una haja hata dakika moja ya kulikaribia, kwani litapoteza ndoto zako. Serikali yetu ni yenye mashahidi, inatumia fedha nyingi sana kwenye miradi ya maendeleo na miradi ambayo inaenda kutatua shida za wananchi na jamii moja kwa moja. Mfano leo hii hapa katika taarifa ya mkuu wa shule, lakini pia katika risala ya vijana wetu wametueleza miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo wameyapata ni kuwepo kwa vyumba vingi vya madarasa zaidi ya 23. Nani kama Dkt. Samia? Mimi binafsi naomba nieleze, na hili litakuwa ahadi, litaenda katika utekelezaji wa moja kwa moja. Walimu wameeleza miongoni mwa changamoto yao ni thamani ya vifaa vya ofisini. Kufikia siku ya Jumatatu nitahakikisha natengeneza thamani ya ofisi za walimu zenye thamani isiyopungua milioni 1. Utengenezaji wa meza pamoja na viti vya kisasa na meza za kisasa kabisa. Makofi tafadhali. Na nikuombe pia ndugu mwalimu mkuu, nikishamaliza utaratibu wa kueleza anayoeleza, naomba tuwasiliane ikiwezekana Jumatatu, kazi ianze mara moja.
Na hii pongezi naomba ziende pia kwa mjumbe wa halmashauri kuu almaarufu kama Muddy Ray. Tupige makofi pia na tafadhali.
Naye mkuu wa shule hiyo Mwalimu Hassan Kombo amesema shule imeajiri walimu 6 wa kujitolea ili kukabiliana na changamoto ya upungufu wa walimu, huku akiwapongeza wazazi kwa kuwachangia watoto wao chakula shuleni, hali inayopelekea kuongeza ufaulu.
Tumeajiri walimu 6 kujitolea, ambapo walimu watano ni wanaume na mwalimu mmoja ni mwanamke. Ukiangalia swala la upatikanaji wa chakula shuleni kwa mwaka huu tumejitahidi kwa kiasi kikubwa, wazazi wameonyesha mwitikio mkubwa, ambapo 76% ya wanafunzi wetu wanapata chakula cha mchana.
Kwa upande wake, diwani wa kata Makonga Mheshimiwa Makanjila amesema shule hiyo imepiga hatua kubwa, huku akimpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuongeza madarasa shuleni hapo na akiwataka wazazi kuendelea kujitokeza kushiriki michango mbalimbali pale wanapohitajika.
Tumejenga madarasa yasiyopungua 6 yenye takribani ya shilingi milioni 150 na uwepo wa vyoo yenye matundu 12. Hii yote ni shukrani kwa awamu yetu ya 6 ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shule yetu tuna changamoto kubwa, lakini leo wazazi mmekusanyika kwa wingi. Tukihitaji mchango wenu mnatukimbia. Sasa sijajua mafanikio ya shule hayaji bila mzazi kuchangia. Kwani waombe wazazi pale tunapowaita tunahitaji mchango, shule yetu na matatizo, tunahitaji mawazo, basi mfurike kama mlivyofurika leo, ili kuhakikisha Mtangalanga tunaipeperusha kama enzi za kikoloni, kwamba halmashauri ya mji Mtangalanga inashika nafasi ya kwanza.